بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tuko katika sehemu ya kuelezea sifa maizi za mfumo wa malezi ya Qur'ani. Tulianda yana sifa ya kwanza, lakini hatukubahatikiwa kuimaliza, nayo ni Arrabbaniya. Na tukanena ili neno Arrabbaniya ni mtu au kitu kilichonasibishwa kwa Rabbu, yani Allah. Kwa hivyo katika sifa ya kwanza ya mfumo wa Qur'ani ni kwamba ni mfumo wanasibishwa kwa nani? Kwa Allah. Na hakumetaguliwa neno Rabbu. Pia napenda muangalie, yani wanazuoni maina ya Mwenyezi Mungu ni mingi, hawakunena Arrahmania wala Alqadiria wala Alkarimia wala Aljabbaria. Wametagua sifa gani? Arrab, yatokamana na tarbia, sababu sisi twafasiri Rabbul Alamina, Mola mlezi, yani ina maana ya ulezi. Sasa yana tulinena kwamba wakati tukinena katika sifa za Qur'ani, moya ni Arrabbania. Sifa hii inamaanisha mambo mawili, ama inagonga pembe mbili. Kwanza ni Rabbaniyatul masdar, pili ni Rabbaniyatul ghaya wal wijha. Masdar yamaanisha nini? Yani kwanza hunu ni mfumo amezoweka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio alouweka. Pili, sio tu aliuweka mfumo wenyewe, na yeye ndiyo aloupangia na alouwekea malengo yake. Hii ndio maana ya pili, Rabbaniyatul Ghaya. Watupeleka wapi? Wapi utupeleke ni Mungu mwenye kutuonesha. Vipi utatupeleka ni Mungu Mwenyezi Mungu mwenye kutuonesha. Hapa leo ndio kuna mjadala mkubwa katika dunia leo, na ndio kukapatikana mifumo miwili katika kuendesha maisha ya mwanadamu, si dini kwa maana finyo ya dini wanaoimaanisha wao. Katika kuendesha maisha ya mwanadamu wakusudia maisha yake ya kisiasa, maisha yake ya kiuchumi, maisha yake ya kijamii.
Mjadala ulioko ni nani atampangia mfumo huu? Ndio kukatokea mwelekeo ambao ndio tunaofuata ulimwenguni, unaitwa al-almania. Kiarabu wanauita al-almania, yani secularism. Mfumo wa secularism wa almania unamaanisha kutenganisha kati ya mambo mawili, kati ya dini na Mungu na kati ya maisha ya mwanadamu. Yani wao wasema kazi ya Mungu, kazi ya dini peke yake ni kukufundisha wewe jinsi ya kumwabudu Mola wako. Yani dini imekuya kutupa mwongozo wa mahusiano kati ya mwanadamu na Mola. Bas, utaswali vipi? Utafunga vipi kama ni Uislamu? Kama ni Wakristo utakwenda vipi Jumapili kanisani? Utaomba vipi? Bas. Na mambo ya maadili ya akhlaq, dini imekuja kutufundisha vipi utakuwa na tabia nzuri, vipi utakuwa mtu mwema, vipi utakuwa mkweli. Lakini masala siasa zako utaziendesha vipi, serikali itapangwa vipi, uchumi wa nchi utaendeshwa vipi, mambo ya kijamii na mambo ya kimalezi, haya ni mambo hayahusiani kabisa na nini, na dini. Na huu ndio mfumo unaotawali ulimwengu leo kwa jumla, yani na ni mfumo wa magharibi na una tarikhi ndefu, sitaki kuingia, si mahala pake hapa. Tukiwa sisi leo katika nchi zetu hizi kama Kenya ni sehemu moja katika hiyo. Sasa angalia ni tu mfano, tuje katika mfumo wetu wa education kabla ya mkoloni na baada ya mkoloni, tumebadilisha mara ngapi kwa jumla na kwa kufanya amendment kidogo kidogo. Lakini tulikuwa na system ile ya 7, tukatoka tukaiondoshwa, tukaletewa system wakati wa Moi ya 8 nini 4 4, na sasa hivi twaona tumepiga twenda kwenye hiyo sijui 633 ambayo nayo huregarega hatuielewi yani. Na hata hapo katikati pia kulikuwa na mabadiliko mabadiliko, na kila siku twagundua tuna matatizo. System haiwezi kumlelea mwananchi wa Kenya vile anavyotakikana, ina mapungufu mingi. Sisi kitu cha kwanza kama Waislamu, na hapa ndipo tunataka kiasi fulani tuwe tukinena ile la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kipande cha kwanza cha tauhid. Unapoamini hakuna mola, hakuna Mungu isipokuwa ni nani? Ni Allah. Tauhidi hii inaitwa tauhidi, ina matawi mingi. Sisi tawi linalohudhuria sana kwenye akili zetu ni tawi la kukosekana Mungu wa pili, yaani hatukubali Mungu wa pili, ndio tunaoipenda sisi sana. Na hata tukija kujadiliana katika hiyo ni shirki, hiyo si shirki, tutaamalini mifano yetu mingi ni mifano ya kukimbia kusiwe na Mungu wa pili. Lakini wanazuoni watuambia tauhidun, kwanza kuna tauhidun fi dhat, la ilaha illa Allah, maana yake lao tunataka kuisherehe, tunataka darasa tatu nne. Kuna tauhidun fi dhat. Tauhidu fi dhati ni ipi? Katika kumpwekesha yeye Mwenyezi Mungu, na yeye kumpwekesha hupwekeshwa mara mbili. Katika dhati pia yagawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna adhatul wahidi na adhatul ahadi.
Kuna wakati tunasema Allahu wahid na kuna wakati tunasema Allahu ahad. Qul huwa Allahu ahad, sio wahid. Sasa kuna tauhidun wahidi, kwa maana hakuna wa pili. Moya huwa yataka ya ngapi? Ya pili. Yani hakuna Mungu wa pili, na hili ni ile dalili nilowapa, lau kana fihima aliha, lau kanat fihima aliha illa Allah la fasadata. Hiyo tunaiita at-tauhidu dhati alwahidi. Kisha kuna na at-tauhidu dhati al-ahadi. Hii ni ngumu sana. Hii ni haimaanishi wa pili, hii ni inamaanisha moya, lakini hana mpandamanisho wa ziungo kama mimi na wewe. Mimi na wewe ni mmoya, sio? Mimi ni wanga? Ni mmoya kinamba, lakini ukiniangalia mimi si mmoya. Kuna kitwa, kuna mikono mingapi? Miwili. Kuna maguu mangapi? Mawili. Kuna mingi. Kwa hivyo ni moya kihisabu, lakini ndani ya ile moya kuna zitu zingapi? Zingi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu si murakab. Hii ndio tunaita at-tauhidu dhati al-ahadi, ziweke kando. Kisha kuna at-tauhidu fil khaliqiyya, hakuna muumbaji isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Kuna tauhidun fi raziqiyya, hakuna mruzuku isipokuwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kuna tauhidun fi rububiyya, hiyo Rabbi hiyo, katika uendeshaji ulimwengu anayeendesha nani? Kisha kuna tauhidun fi tashri' wa tauhidun fi taa na nyinginezo. Napopataka ni hapa. Mwenye haki ya kuweka sharia ni mmoja ama ni wawili katika hii dunia? Mwenye haki ya kumwekea sharia mwanadamu ni wangapi? Sasa hapa twafanya shirki sisi pia kiasi fulani. Si shirki tu ya kwenye dini tunaiona sana, ya kuzuru makaburi ya nini. Kuna hii shirki ya kutengenezwa sharia za binadamu, haiangaziwi hii, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ala lahul amru wa lahul hukm. Mwenye haki ya kuweka sharia ni nani? Mwenye haki ya kutiiwa akiweka sharia ni nani? Sasa hii ndio maana rabbaniyatul manhajil Qur'ani, ni mfumo ambao sharia zake, miongozo yake yatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa nini? Sitaki kuingia huko, nataka nije kwenye zitu za kielimu. Niulize suala, unapomwekea mtu sharia na kanuni au kitu chochote, kwatakikana sharti gani kwa mwenye kuweka kanuni? Mfano leo tunapokupa haki wewe katika nchi yetu ya Kenya, utuwekee kanuni za kuongoza maisha yetu ya kiuchumi, ya kisiasa, ya nini, wewe mpaka uqualify kuweza kuketi kwenye kiti cha kutunga sharia, patakikana uwe na sharti gani? Sharti za kimsingi mbili. Ya kwanza, alilmu bilmawdhu', kukiua nde na ndani unachokiekea sharia kikoje. Wa ila hizi gari zilizoundwa, kuna pickup, kuna kanta, kuna lori ya miguu sita, kuna lori za miguu mingapi? Minane, kuna kila sampuli. Yule anayetengeneza sharia za barabarani za kiasi cha kubebeshwa, hii itabeba tani 2, hii itabeba tani 5, hii itabeba tani 10, hii itabeba tani 20. Ni mtu ambaye azielewa gari na miundo yake na uwezo wa mashini zake na naendelea mpaka mwisho, sio? Sasa wewe unapokuja kumwekea sharia mwanadamu, wamjua mwanadamu?
Akili yake, fitra yake, nafsi yake, ruhu yake, mahitaji yake, shahawati zake, wapi afaa afunguliwe, wapi afaa atiliwe breki mpaka mwisho. Yani awe mwanadamu huyu ulioko mbele yako, wataka kumtengenezea sharia, ni kama yule fundi wa kompyuta ama wa simu anapoketi na ile simu, anavyoielewa nde na ndani ile simu hufanya kazi vipi, ndio atajua hii prosesa yake hapa mathalan na ramu yake ni 2 GB. Kwa hivyo tukiipa memory 16 GB itafanya nini? Itawaka. Lakini wewe waweza kutukua processor, simu processor yake 1 GB, alafu waibandika 120 memory. Ndipo pale utasikia mimi ustadhi, hii simu yangu sakisaki. Umeona zitu namna hiyo? Sisi watu nunua simu kisha kenda yeye uzengea memory kubwa tu. Usitie memory kubwa tu, kwanza jiulize simu yako processor yako ina uwezo gani wa kumanage. Sasa ndio ile kila siku usoma tausiani sisi zile, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina, usitupe memory kubwa processor zikiwa ndogo. Shekhe, ndio hiyo. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana ma la taqata lana bi wa'fu anna. Baada ya kwamba ushatupa hivyo, pia tuwekee na mahala pa kutusamehe samehe, mahala pa kutufumbia mato. Wafu anna waghfir lana warhamna. Kwa nini twaja kwako, hatuendi kwa mweka sharia, mkuu wa sharia Kenya wala nani? Kwa sababu anta maulana. Tupo vizuri sana. Anta maulana, wewe ndio mola wetu, wewe ndio uliotuumba, wewe ndio utuelewao binadamu wetu, wewe ndio utuyuwao ujanja wetu, wewe ndio kila kitu. Kwa hivyo almuqanninu walmusharri'u, mtu anaojiweka mahala pa kumwekea mwanadamu sharia, sharti ya kwanza an yakuna aliman bil insan, amuelewa vema mwanadamu. Mwanadamu upi? Annau walaisa mwanadamu Mkenya, hususa ikiwa sharia ile yataka kutekelezwa ulimwengu mzima. Ndio sisi zile sharia waloziweka wazungu tukikiri kwamba zilikuwa ni za sawa, wale walitukua biaini al-i'tibar, wamwekea nani? Mzungu aloishi katika mazingira haya, aloandaliwa katika mambo haya. Wewe waitukua kwa tano ya kuitekeleza amu. Haya ndio matatizo makubwa sana. Je, huyu unayekuya kumtekelezea leo anaishi katika mazingira kama ya yule? Amepata maandalizi kama ya yule? Swala liko hapo, na ndipo utakuta hapa Mwenyezi Mungu kila wakati katika Qur'ani anapotilia mkazo, innahu alimun khabir. Alimu ni muyuzi, khabir ni mtambuzi, ina kina zaidi kuliko ilmu. Muhitun bikulli shay'in au ahata bikulli shay'in ilma. Je, uko anayemiliki elimu ya kumfahamu mwanadamu, ya kumweka kwenye nafasi ya kumwekea sharia kama aliyomuumba? Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, ili kanuni iweze kukubalika na kutekelezeka, kwa sababu kanuni si iliyoko kwenye makaratasi iliyoandikwa, wa ila katiba zetu zote ni mzuri, lakini kanuni ni iliyoko ground na inavyopokewa na watu.
Ili iweze kupekewa na watu, ni lazima watu wawe na imani ya kwamba yule mwenye kuwaekea sharia yeye hana maslaha na sharia ile, na ni mtu hawezi kuwadhuru hawa anaowaekea sharia, na ana rahma zaidi kuliko mama yao waliowazaa. Wa ila yoyote atakayekuwa kuiweka sharia ataiweka sharia kwa ajili ya kumtumikia yeye, ikiwa bado hajaweza kuondosha kiungo kinachoitwa nini? Maslaha na hawa. Na ndio utakuta leo wale watakao kuipinga BBI yeo wakiwa wao wako nje ya serikali, kesho wakiwa ndani ya serikali wataiunga, lao watakuwa mbao wanaoiuza. Na wale wanaoiuza yeo BBI ndio wale wale juzi tuliwasikia wakimwambia Raila kwamba umepiswa, hakuna tena serikali ya nusu mkate. Ama mmesahau jamani? Wale wale walinena masala ya prime minister, sahauni. Yale ni masala alikuja Kofi Annan kwa muda maalumu yakamalizwa. Kwa hivyo ikiwa wewe bado waota kuna siku Kenya kutakuwa na prime minister, hiyo ni ndoto mzee, umepiswa. Aliambiwa Mombasa maneno haya mzee wetu huyu. Mara watu wale wale leo waja kutuambia Kenya itakuwa kama Ulaya tukiwa na prime minister. Sijui mtuelewa jamanini. Tokani kwenye mikao ya kisiasa tuyasome mambo yalivyo hapa. Sitaki muuniambie tuko kwenye mkao wa tangatanga wala mkao wa nini, lakini nataka muangalie hawa jamaa wanavyozitengeneza sharia kwa kadri ya maslaha yao, na waweza kuzikubali leo na waweza kuzipinga kesho. Kwa nini? Kwa sababu hawakuweza kutoa kiungo kinachoitwa ubinafsi, maslaha na hawa. Hakuna. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hana maslaha yeye, hana hawa. Si maana hana hawa, ni maasum, hakosei, lakini pia kwa kuwa ni mwanadamu Mwenyezi Mungu alimpokonya haki ya kuweka chake katika hii sharia. Aya za Qur'ani kadha kadha, wena ile walau taqawwala alaina ba'dha alaqawil, la wangetia maneno yake katika hii Qur'ani mtume na katika Uislamu akawa yake, si ya kupewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Basi la akhadhna minhu bil yamin, tungempatiliza pale pale. Wala thumma laqata'na minhu watin, tungemkatilia mbali mshipa wake wa maisha, yani tungemuua hapo hapo, hata yeye si yake. Ndo akaambiwa wama yantiqu anil hawa in huwa. Kwa hivyo sisi tunapotukua maneno ya mtumi hatuyatukui ni ya Muhammad kama mwanadamu, twayatukua ni mdomo wazungumza, lakini yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia ma atakumur rasulu, sio ma qala lakum. Angalieni vizuri hizi aya zinavyozungumza, huzungumza kwa hisabu. Kuna tofauti, akueteao huweza kukuetea nchake na huweza kukuetea amepewa, si chake akuetee. Mtume ameambiwa atawaetea, hakutuambia atatwambia. Ma atakumur rasulu, atakayekuwaetea mtumi fakhudhuhu, wama nahakum anhu fantahu. Sasa rabbaniyatul masdari ni katika sifa ya kipekee leo inaotofautisha mfumo wa Kiislamu na mifumo mingine yote, hata inaodaiwa ya kidini, kwa sababu Mwenyezi Mungu amedhamini masdari ya mfumo huu haitapotoshwa. Hakudhamini Mwenyezi Mungu Taurati haitapotoshwa. Hakudhamini Mwenyezi Mungu Injili itafanywa nini? Haitapotoshwa. Lakini Qur'ani akuatia wanadamu, ametadakhali mwenyewe.
Akanena inna nahnu. Kuna mtu alikuja kutusaidia kuiteremsha hii Qur'ani? Mungu uuliza huko? Hakuna. Kwa hivyo na katika kuilinda pia sitakusaidiwa, si kazi yenu, wala msiitie dhiki, wala hii mijadala sio wale wana Qur'ani yao, sijui kuna aya ilianguka nini. Hii mijadala ya kupotezeana wakati na kumaliziana hisabu sisi. Lakini Mwenyezi Mungu asema sikumuatia, wala hakuna aloilinda Qur'ani, mwenyewe atailinda. Anena inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi kama tulivyoiteremsha Qur'ani, sisi ndio tutaifanya nini? Sasa wataka dhamana zaidi ya ipi hapo? Hutaki Sahihul Bukhari, hutaki Sahihu Muslim, hutaki Kafi. Hapo Mwenyezi Mungu direct akwambia mwenyewe wa inna lahu lahafidhun. Katika aya nyingine amenena yeye la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi, hakina jinsi ya shaka, sio hakina shaka. Hii la katika lugha ya Kiarabu iko aina mbili, kuna la ya kukanusha tu, kuna na la ya kukanusha jinsi kabisa hakuna. Ile ya kukanusha jinsi hufanya kazi ya inna, ikanasibisha ismu yake, ndio ukanena la raiba. Kuna tofauti kunena la rajulun fiddari na kunena la rajula fiddari. Ya pili inakuwa ni nafiyatun liljins. Kwa hivyo ukifasiri utanena la raiba, hakunena la raibu Mwenyezi Mungu, la raiba fihi, hakuna jinsi ya kitu kiankuliwa shaka katika kitabu hiki, hakuna. Iko katiba ambayo watu waweza kuwa na dhamana nayo zaidi ya hii jamani? Kwanza yatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu gani? Alimun bikulli shay. Mungu gani hana maslaha yoyote katika haya anayowaletea nyinyi? Kwani sisi tukiswali ndio tutamwongezea nini? Kwani sisi tukifunga yeye amepata nini? Ndo katika khutbatul muttaqina katika Nahjul Balagha Imam Ali anena la tanfa'uhu ta'atu man ata'ahu wala tadhurruhu ma'siyatu man asa. Taa ya wenye kumtii haimnufaishi kitu na maasia ya wenye kumuasi haimdhuru chochote. Mukaamua nyote dunia nzima nyote mukanena hatuswali tena, yeye hadhuriki kitu. Ni kwa ajili ya maslaha yenu nyinyi, si kwa ajili ya maslaha yake. Na wakati mwananchi anapooneshwa kwamba kanuni hii ni kwa ajili ya maslaha yenu, si maslaha ya watawala, bila shaka watakuwa nini? Watiifu. Hiyo ndio sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina, enyi watu, imewailia nyinyi dalili za waziwazi kutoka kwa Mola wenu mlezi, na tumewateremshia nyinyi mwangaza ulio wazi. Suratu Nisa hiyo. Katika aya nyingine Isra, Mwenyezi Mungu atuambia ya ayuhan nasu, enyi watu, qad jaatkum mau'izatun min rabbikum, imewailia nyinyi mawaidha kutoka kwa Mola wenu mlezi, wa shifaun lima fi sudur, na ni dawa yaliyomo ndani ya nyoyo zenu, wa hudan, na ni uongofu, wa rahmatun, na ni rahma, liman lilmu'minin. Suala, ikiwa maana ya rabbaniyatul manhaj moja, mwenye haki ya kuweka hii manhaji ni Mungu peke yake, mtumi na wanazuoni wana dauri gani? Suala hili, manake kuna kazi kubwa. Sisi Waislamu twapenda sana shortcut, mpaka katika kufikiri shortcut. Kuna baadhi ya zitu ni kama kutengeneza kile kidubasha nkuliweye kile. Kuna kile kidubasha wakina rangi rangi, ukizungusha uzungusha mpaka upatapo ukaziunda rangi moja upande mmoja. Taswira mara nyingine haitengenezwi kwa kidude kimoya, zile ni zidude 10 na ngapi? 12, sio ama tisia, mpaka uzikamilishe zote tisia ndo zikupe taswira kamili.
Sasa ukitoka hapa kwamba mwenye kuweka sharia ni Mungu, kwa hivyo taki fatwa za wanazuoni, taki kadha. Taratibu Sheikh, taratibu. Kazi ya mtumi mwanzo ni nini? Kitabu cha Qur'ani Mwenyezi Mungu amekiteremsha kwa lugha ya kuweza kueleweka na kuweza kukusanya kila kitu ndani yake. Si kila mtu katika sisi atakuwa na mato ya kuyaona hayo yankuliwao kila kitu. Sasa mtu wa kwanza amezoetwa kukifasiri hichi kitabu ni nani? Ni Mtume Muhammad. Ndio ile aya ikamwambia kadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, mpaka mwisho, ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Katika aya nyingine ikamwambia litubayina linnas. Na tabiyinu, napenda mutulie, najaribu kwenda haraka, lakini kisha roho yangu naambia usende kwa sababu kuna vitu muhimu. Kubaini, kuna sampuli mbili ya kubaini. Kuna kubaini kimaneno, kuna na kubaini kizitendo. Kuna tafsirun kalami, kuna na tafsirun fi'li tatbiqi. Fikra yoyote unapoitengeza, mfano leo akaja mchoraji architect, sijui huitwa ni engineer, akakuchorea nyumba ya ghorofa 180, kisha nyumba yenyewe imeanda tini ni nyembamba, na kila ikipanda juu huwa nini? Huwa pana. Kisha wewe ni tajiri milionia, una uwanda wako pale eka 5 uweshe, wataka hilo jumba kulijenga. Jamaa amekwambia hii ngapi? Mathalan bilioni kadhaa. Yatakuwa haya hizi zipimo za kiinjinia za kimathematics zimeandikwa kwenye nini? Kwenye karatasi, zinamba namba. Na ukiangalia huku kuna begi 4-5 za senti zako, ndio ulimwengu wako. Nizitie hizi kwa kutegemea hizi namba namba za huyu na hizi theory za huyu, hata kama zimethibitishwa calculation za kisawasawa, hisabu za kiengineering, lakini ziko wapi? Lakini ayapo ule bwana akakwambia Hong Kong tumejenga kama hili, na mimi nitakudhamini tikiti. Hawa ni wale bigi nani, tutakudhamini tikiti tukusafirishe mpaka Hong Kong, uende ukaone amalian kizitendo hili tulokuchorea kwenye karatasi laweza kuwa kwenye ardhi yako. Billahi alaika. Baada ya kwenda kule ukaliona lile jumba limejengwa, ukirudi hali yako ya kinafsi itakuwaje? Utazitia milioni zako ama huzitii sasa? Lakini kabla huyaenda kuliona lile jumba, utazitia kwa kufuata kikaratasi? Ha? Hapa ndipo mahala sitaki nimwangushe mtumi cheo, najaribu kupiga mifano ha? Mtumi uko fauka dhalik. Katika kazi kubwa ya mtumi si kuifasiri Qur'ani peke yake kimaneno, ni kutuonesha hizi nadharia za Qur'ani mimi naweza kuzitekeleza mbele yenu mkaziona vile hufanywa. Ndio maana ikwambia laqad kana lakum fi rasulillahi kimatendo. Ndio nana Aisha alipoulizwa tabia za mtumi zilikuwaje, alinena vipi? Kana khuluquhul, ulikuwa ukiiona Qur'ani yatembea hivi, ukimwona mtumi wewe waiona Qur'ani ya move, ukiona aya za uadilifu, aya za rahma, aya za ukarimu, aya yani wayaona mambo practical mbe ya mato yao. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika kazi moja ya kuifasiri Qur'ani, si kuifasiri tu kimaneno, ni kuitekeleza Qur'ani kama mfano mbele yetu, atuoneshe kwamba haya mambo yawezekana. Kwa hivyo ikiwa yalikuwa yawezekana, kwa nini mimi nawe tusiweze? Kweli katika tabia za Kiislamu huambiwa akutukanao mwambie shukran mathalan. Ya. Katika tabia za Kiislamu utaambiwa mathalan akukatao mfanye nini? Mwenende.
Akunyimao mfanye nini? Mpe. Kuyanena rahisi haya hapa katika majukwaa, lakini hala wewe umetoka hapa swaumu ikushishia, umepambana na jamaa, hushuka na wewe kisawa sawa. Akutukane asikubakishe, uweze kumsikiza mpaka amalize, umwambie afwan, ana saim, mimi ufunga. Si jambo rahisi hili. Bali kuna mtu akwambia hayawezekani hayo ustadhi, mambo watu unikata mimi, hawataki kunitembelea mimi, bado naenda kuwatembelea, mambo hayo haya. Lakini Mtume amekuonesha huwa kusamehe huwa. Kuna watu walokukosea wewe ambao waona huwezi kuwasamehe, makosa yao ni makubwa, watafikia kiwango cha Makoresho walivyomfanya Mtume, ha? Wakimweka mpaka choo cha hayawani kwenye kichwa chake, kazi ya uswali wakiwa wakimtawanyia. Wamemweka kwenye ndaa miaka mitatu na jamaa zake wakila manyasi. Watu wako jamanini, si kafyu ya serikali, umepigiwa kafyu ya watu wako katika kijiji chako, famili yako, wamekutenga nyinyi watu 20 30, hamuzanyiwi, hamununuliwi, hamuozwi, hamfanyi chochote. Si watu wa Fursi wala dola ya Rum wala zikwazo za Amerika, sijui amemwekea nani. Ni ibnu ami yako, kazani yako, mjombako amekuwekea zikwazo hizi. Watu wataka wazielewe sana zitu kama hizi, bali hawakuwa ni matumbalisha, ni kina Abu Lahabi, ni kina Abu Jahali. Huyo Abu Lahabi ni ndugu ya Abdallah. Abdallah babake Mtume ni Abdallah ibni Abdul Muttalib, na Abu Lahabi ni ibni Abdul Muttalib, ni ami yake. Kuna zaidi ya hapo? Miaka mitatu hakuna chakula. Pale ndipo mahala Nana Khadija alimaliza kila chake, zikaisha, kukawa hufufukuliwa nyasi zikifanywa nini, mpaka wakatoka makafiri ilo wachoma. Ndio leo Waswahili kwambia damu si mai. Kuna wale waloketi usiku wakanena haiwezekani jamanini, wale ndugu zetu. Ndio wakamka asubuhi wakaenda wakaikata ile karatasi, wameshikana mapanga, wanena leo mawili moyale, hii Maka itagawanyika kikabila yo lakini ni kimatumbo, tutatiana kwa mapanga, lakini hivi inavyoendelea Mbeya mato yetu watu wetu ufa moya moya, haiwezekani. Wakamtoa mui, wakatoa zawadi ampatao ngamia 100 kumua. Waila mtume alikuwa uwawe. Njama ya kwanza walikwenda kumpekea barobaro 10 kutoka matumbo mbalimbali kustukuliwe kiswasi, wende wampige dharbata rajulin wahidi kwenye kitanda chake. Wakenda wakamkosa, akawa amewekwa Ali ibn Abi Talib. Wakamfuata katika safari yake mpaka alipoingia pangoni, kina Suraka kina nani, kumenadiwa aitao kitwa cha Muhammad ngamia wangapi? 100. Siku amewashinda Fathi Makka, wametiwa kwenye nyororo, wamepigwa laini mbele yake. Awauliza, madha tadhunnuna anni bikum fa'il, nataka kuwauliza khayali zenu, taswira zenu, mafikiria mimi nitawafanya nini? Manake niande na yale uchafu mliokuwa mkiniweka, niande na Shi'bu Abi Talib miaka mitatu mliotuweka na ndana walokufa ndani, nije kwenye kadha, nije endelea mpaka mwisho, nije kwa ami yangu mlomuua Hamza, niende nende. Bale wakamwambia akhun karimun wa ibnu akhin karim, wewe tunavyokujua ni ndugu mkarimu na ni kijana cha ndugu, yani sisi ni family. Sheikh. Billahi alaika, ndugu zangu, bila ya madaidai nini, hala mmoja wetu aitukue iweke pale, ni wewe pale, na uko kwenye mamlaka sasa, ni rais wa dola pale. Ukinena wakatwe ziungo kimoya kimoya kuanzia asubuhi mpaka usiku atakatwa. Tumewaambia idhhabu fa antum mutlaqa, nendani zenu, mimi wasamehe. Sasa ikiwa wewe utanambia lawezekana hili picha taswira kamili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam limewezekana. Ndugu zangu wapendwa, hii ndiyo maana rabbaniyatul masdar na rabbaniyatul ghaya, na Mungu ndio anaotuwekea lengo katika malengo haya. Sitoendelea sana zaidi ya hapa.
Leo nitafupisha darasa kwa sababu tuna jirani yetu hapa ambao kawaida ikifika siku ya leo huwa wana dua kwa mzazi wao, na hata hii tabaruku wanayoitoa wameitoa kwa ajili ya mzazi wao. Kwa hivyo nitamuomba ustadhi wetu hapa atuongoze, tumsomee na yeye dua kiasi, na insha Allahu taala kesho tutaendelea katika kumaliza sifa za manhaji hii ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin.